Tunavyozidi kuenda mbele ndivyo Mungu anazidi kuongeza maarifa na kuona dunia inataka nini. Kwa hiyo albamu yangu ya kwanza haipo mtandaoni.
Okay. Asante. Kwa hiyo albamu yake ya kwanza ipo mtandaoni. Hebu tuambie, kuna albamu sasa hivi imekuja imefanya vizuri sana. Umefanya vizuri, umeimba na watumishi wa Mungu. Nimekuona mahali umeimba na mtumishi wa Mungu anaitwa Christopher Mwahangila. Hebu tuambie, kuna siri gani hapo umetumia?
Amen. Nadhani ni Mungu tu. Huwa wakati wa Mungu ukifika unakuwa umefika tu. Na wakati wa Mungu kukukutanisha na watu wakubwa, niseme wakubwa, kwa sababu kwenye hizi level pia huwa tunakuwa tunatofautiana. Kuna watu wamenitangulia kwenye huduma, mimi nikafuata. Sasa Mungu aliponikutanisha tu na mtumishi wa Mungu Christopher Mwahangila, lakini pia ilikuwa ni hamu yangu kubwa, kiu yangu kubwa kwamba kama kuna siku nitakutana na mtumishi wa Mungu Christopher Mwahangila, basi nifanye naye hata wimbo. Lakini Mungu akanikutanisha kwa njia ya tofauti kabisa ambayo hata sikuzania. Nikafanya wimbo na mtumishi wa Mungu Christopher Mwahangila. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo tu, kwa hatua hiyo. Namshukuru sana Mungu kiukweli. Namna tu ambavyo nilikutana naye, nashukuru Mungu, niseme ni Mungu tu, kwa sababu nilikuwa tayari nimeshatengeneza wimbo wangu studio. Na baada ya kutengeneza ule wimbo studio, mtu wa studio akaniambia, dada, huu wimbo yani kama tungeongeza kitu fulani hapa, kama tungemweka blow hapa. Sasa na mimi mwenyewe Chris sina mazoea naye,